Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hizi ni taarifa kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Nayo story kutokea huko mkoani Morogoro. Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga amewataka wananchi kuhakikisha wanalinda na kutunza miundombinu ya umeme nchini ili itumike kwa muda mrefu. Ameyasema hayo Novemba 29 mwaka 2023 mkoani Morogoro wakati akiwasha umeme kwa mara ya kwanza katika vijiji vya Maseyu na Newland katika kata ya Gwata katika ziara yake ya kukagua utekelezaji wa miradi ya wakala wa nishati vijijini REA mkoani Morogoro. Amesema serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi katika utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme vijijini, lengo likiwa ni kuharakisha maendeleo. Hivyo anapaswa kusaidia kulinda miundombinu hiyo ili iwanufaishe wananchi wengi na kwa muda mrefu.
Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi hatuna maneno. Serikali hii ni serikali ya kazi, ni serikali ya maendeleo, sio maendeleo ya kwenye makaratasi, maendeleo ambayo yanaleta thamani kwenye maisha ya Mtanzania, maisha ya Mwanamaseyu. Na nyewe wenyewe ni mashahidi, nyewe wenyewe ni mashahidi ndugu zangu. Jimbo hili la Mheshimiwa Taletale lina vijiji 64, vyote Mheshimiwa Rais alileta fedha na vimepatiwa umeme. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli ndugu zangu? Ndio maana nawaambia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hapa sio maneno, hapa sio maneno, hapa ni kazi inaendelea. Na azma ya dhati ya serikali kufikisha maendeleo kwa watu wa Morogoro Kusini Mashariki na watu wa Maseyu, nyinyi wenyewe mmeiona. Nafahamu pamoja na kuleta umeme kwenye vijiji, vitongoji ambavyo vipo kwenye jimbo hili la Mheshimiwa Taletale ni vingi. Kuna vitongoji 216, lakini kwenye vitongoji hivi vitongoji 87 tayari vina umeme. Vitongoji ambavyo havina umeme bado idadi yake ni kubwa. Lakini niwahakikishie watu wa Maseyu, jambo la kwanza la msingi ni nia ya kuleta maendeleo, lakini pia mipango thabiti ya kuleta maendeleo, lakini tatu ni kutafuta fedha kwa ajili ya kuleta maendeleo. Na mimi nataka niwahakikishie serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, nia ya kuwaletea maendeleo ipo, mipango ipo, na fedha zinatafutwa zipo. Na ndo maana katika hivi vitongoji vilivyobakia tayari tuna mradi hapa wa ujazilizi, ambapo kwa mradi huu tutapeleka umeme kwenye vitongoji vingine 64 ndugu zangu. Kwa hiyo ndo maana nasema serikali hii ni serikali ya maendeleo ndugu zangu. Kwa hiyo umeme msiwe na mashaka, umeme kwenye vitongoji utaenda. Tunaanza na vitongoji 64, lakini tuna mradi mwingine wa vitongoji 15 ambao pia tunategemea utaanza hivi karibuni. Kwa hiyo tutakuwa tumeshapeleka umeme pamoja na vile vitongoji 87, zaidi ya vitongoji 79 vingine. Kwa hiyo kama ambavyo Mheshimiwa Rais mwenyewe anasema, ndugu zangu, maendeleo ni hatua. Maendeleo ni hatua. Ili mradi mipango tunayo na fedha tunatafuta ili kuweza kuwaletea nyinyi maendeleo, hususan umeme. Tulipofikia hapa katika karne hii, katika mwaka huu wa 2023, umeme sio anasa tena. Umeme ni hitaji la msingi la kila Mtanzania, umeme ni hitaji la msingi la kila mwana Maseyu. Na kwa azma hiyo tutahakikisha tunatafuta fedha, vitongoji vyote vinapata umeme. Nyinyi jukumu lenu lililobakia ni kuhakikisha mnaunganisha umeme kwenye nyumba zenu, kwa sababu miradi hii ndugu zangu ni ya fedha nyingi. Kwa hiyo tungetamani kuona tunapopita huko vijijini, vijiji viwe vinawaka, nyumba ziwe zinawaka, na hayo ndo maendeleo ambayo tutaona thamani ya miradi ambayo tunawaletea kwenye maeneo yenu. Kwa nafahamu kwenye swala la kuunganisha umeme kidogo kuna kulegalega, Lakini ndugu zangu, tukaze moyo, tuunganishe umeme kwenye nyumba zetu. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunafikisha umeme kwenye maeneo yenu. Nyie kazi yenu ni kuhakikisha umeme tunaoleta mnaunganisha kwenye maeneo yenu, mnafanyia biashara, viwanda vidogo vidogo, ujasiriamali, ili kuweza kupiga hatua za kimaendeleo. Pamoja na sisi majukumu yetu tunajitahidi kutimiza, tunaomba mtusaidie kulinda miundombinu yetu, kwa sababu kama nilivyosema, miradi hii ni ya fedha nyingi. Kwa tungependa kuona mnatusaidia, tunashirikiana kwenye kuilinda ili iweze kutufaa na kuendelea kuipa thamani ili tusaidie kwenye maisha yetu ya kila siku. Tusikubali watu wachache ambao wanahujumu miundombinu yetu waweze kupata hata upenyo wa kuhujumu. Tushirikiane kuanzia ngazi za vijiji, kata, wilaya, tusaidiane na tushirikiane kwenye kulinda miundombinu yetu ya umeme.
Ukamfikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi wana Morogoro Kusini Mashariki tunampenda sana, na yale yanayotufanyia hayajawahi kutokea. Hatujawahi kuwaza kama kwenye wilaya yetu, kwenye jimbo la Kusini Mashariki atafikiria kuleta bilioni 23 ya maji. Atafikiria leo hii kutuletea ule mradi wa umeme ambao unakwenda mpaka na nilio kwenye machimbo kule. Tunaamini mwaka 2024 mwezi wa 10 Waluguru Wolonga Yanga du.
Kilio cha umeme kwetu kilikuwa kikubwa sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama unavyojua, bila umeme hakuna jambo linakwenda. Kama ambavyo umesomewa taarifa, tulikuwa tuna machimbo. Machimbo yale yalikuwa yanaweza kawa yanaendeshwa kwa gharama kubwa, hivyo tulikuwa tunashindwa kupata ajira za kutosha kwa vijana wetu hawa. Lakini kwa sasa machimbo yale yataweza kuingiza kipato kikubwa katika halmashauri yetu, lakini pia yanaweza kutoa ajira nyingi hasa kwa vijana wetu walioko katika kata ya Gwata na especially kijiji cha Maseyu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mkoa mzima wa Morogoro una jumla ya vijiji 669, ambapo wakati tunaanza utekelezaji wa mradi mkubwa wa REA 3 Round 2 mwezi wa 8 mwaka 2021, vijiji vilivyokuwa na umeme ni 412 tu kati ya 669. Gharama nzima ya mradi huu ni shilingi bilioni 78.1 kwa mkoa mzima wa Morogoro. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, hatukuishia hapo. Kuna baadhi ya maeneo mengine ya muhimu ambayo ya uhitaji wa umeme, kwa hiyo tukawa tunaendelea kuweka miradi mingine mingi kwa ajili ya maeneo hayo, yakiwemo maeneo ya Morogoro, ya wilaya ya Morogoro. Tuna jumla miradi mitano ambayo inaendelea. Mradi wa kwanza ni REA 3 Round 2 ambao bilioni 78.1. Tuna mradi wa ujenzi wa kituo cha kupoza umeme substation Ifakara kule ambacho gharama yake ni bilioni 23.4, na tuna mradi wa ujazilizi au densification 2B ambao unatekelezwa pia katika wilaya hii kwa gharama ya shilingi bilioni 30.5. Lakini tuna mradi wa kupeleka umeme kwenye migodi. Mheshimiwa mbunge amesema kuna migodi ambayo ilikuwa haina umeme, lakini kwa bahati nzuri amechungulia kwenye karatasi ya Mheshimiwa Naibu Waziri amegundua yapo migodi hiyo ipo, tunaipelekea kwa gharama ya shilingi bilioni 1.7. Lakini pia tuna maeneo mengine ambayo ni ya muhimu kama vile vituo vya afya pamoja na pampu za maji ambayo nayo tumeyapatia miradi maalum ya kuwapelekea umeme kwa shilingi bilioni 1.2. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa ujumla serikali imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 134.9 kwa mkoa wa Morogoro, lakini bilioni 30 kwa wilaya ya Morogoro, lakini bilioni 16.1 kwenye jimbo la Mheshimiwa Babu Tale kwa ajili ya kupeleka umeme vijijini.
Mimi ni Fadhili Komba, hii ni UhondoTV.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.